Uko wapi mtoto?
Sio naambia nenda dukani.
Siwezi kukudanganya, niamini.
Yaani ningekuwa na uwezo ningekuwa nishakuweka ndani, huwezi kuamini. Unajua tu. Vitu siku hizi inasuasua. Tena kule mshina hizo gari tatu.
Salamu alaikum.
Shikamoo.
Marahaba. Nasema hivi, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Hali yako? Tulia. Nini sasa?
Hamna mzee, hamna kitu.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Haruni.
Hapa unafanya nini?
Kuna jamaa wangu mmoja namsubiri.
Jamaa yako mmoja unamsubiri. Yule uliokuwa unamsubiri, uliokuwa umesimama naye hapa jana ndio unamsubiri, sio? Nikuulize wewe una mahusiano gani na Maua? Umesema wewe ni Muislamu? Sasa kama Muislamu kuna utaratibu mzuri nataka. Hebu njoo. Njoo kwanza. Sasa kijana wangu, bila kupoteza muda, nafikiri kuna zoezi maalum ambalo ukilifanya utakuwa muungwana kuliko hivyo ulivyo sasa hivi. Hapa mimi naweza nikakufanya chochote na hamna mtu yoyote asiniulize chochote. Nina mamlaka hayo. Maua! We Maua! Njoo, njoo, njoo.
Abela.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Maua, unamfahamu huyu? Unamfahamu huyu kijana? Haumfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu? Jina lake nani?
Haruni.
Eh?
Haruni.
Harun. Wewe unamfahamu? Jina lake nani?
Maua.
Maua. Maua ni nani yako?
Yaani baba ni rafiki yangu.
Rafiki yako huyu. Harun, huyu ni nani yako? Jibu swali na kuuliza.
Sema kweli mzee. Yaani tuna urafiki.
Mna urafiki, urafiki wa vipi?
Marafiki.
Marafiki ambao mnaweza mkasimama vichochoroni. Pale uchochoroni jana mlikuwa mnasimama mnafanya nini?
Samahani baba, tulikuwa tunaongea.
Mnaongea vichochoroni, huyu anakubananisha ukutani. Sawa sawa. Urafiki wa namna gani? Hebu elezeni vizuri nielewe.
Ni mchumba wangu.
Mchumba wako. Mchumba wako umeleta posa kwetu sisi hapa ndani.
Hapana bado.
Sikilizeni nyinyi vijana. Nyinyi nyote ni vijana wa Kiislamu. Na mnafahamu Uislamu unazungumza nini katika masuala kama haya. Panapo kuwepo mwanamke na mwanaume wasiokuwa maharimu, watatu yao ni ibilisi. Na nyinyi mikao yenu ndio ile ya kushikiana ukuta, huyu hapa anajinamia chini. Eh? Au mnafikiri sikuwaona? Mnafikiri kuna mtu kanisimulia? Sasa naomba mnisikilize. Wewe, hayo sio maadili niliyokufundisha. Hata mama yako akiona jambo hili hatopendezewa.
Naomba unisamehe baba.
Nimekusamehe, ndio maana nimekuita. Wewe kijana, nakuelekeza fata utaratibu unaotakiwa.
Na
Kinachokufanya ushindwe kuleta posa umoyo binti yangu ni nini?
Uwezo.
Una uwezo mdogo. Una uwezo mdogo. Umemsikia? Anasema ana uwezo mdogo.
Ndio baba.
Uko tayari kuolewa na huyu? Haya, mwambie mahari yako unataka nini? Unataka nini mahari yako mwambie. Huna cha kumwambia. Kijana, una uwezo kutoa mahari?
Hapana, hapana.
Kama huna mimi nitakutolea. Sema wewe unataka shilingi ngapi au kitu gani unataka kupa?
Baba, mimi nataka tu aninunulie vitu vya ndani ambapo tutaenda kuishi mimi na yeye.
Vitu vya ndani tu. Kijana, kamlete mjomba wako, kama ni baba yako, kama ni nani yako. Kamlete hivyo vitu vya ndani nitanunua mimi. Na kazi nitakupa. Sitaki zinaa mimi. Sitaki zinaa. Na kazi nitakupa na hivyo vitu nitanunua. Okay? Ondoka lako kwenda. Ondoka nawe.
Asante.
Tuone huruma,